Leo Februari 26, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika serikali yake kwa kuweza kuteua na kutengua uteuzi wa viongozi, lakini pia amewahamisha viongozi mbalimbali katika serikali. Kwenye upande wa mawaziri, miongoni mwa waziri ambaye wadhifa wake umetenguliwa ni pamoja na aliyekuwa waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki, ambaye yeye uteuzi wake umetenguliwa na badala yake amepandishwa Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega kuwa waziri wa wizara hiyo, ambaye Ulega alikuwa ni naibu waziri katika wizara hiyo. Sasa amechukua nafasi ya Mheshimiwa Mashimba Ndaki ambaye uteuzi wake umetenguliwa siku ya leo. Mashimba Ndaki ambaye ni mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa chama cha kisiasa cha CCM, Chama cha Mapinduzi, alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi kwa mwaka 2015 hadi 2020 na baadaye mwaka 2020 hadi 2025 akagombea tena na kuweza kupitishwa katika nafasi ya ubunge wa jimbo hilo, na kisha rais wa wakati huo Dr. John Pombe Joseph Magufuli akamteua kuwa waziri wa mifugo na uvuvi, na baada ya hapo ameendelea kuhudumu katika wizara hiyo mpaka wakati huo ambapo Rais Dr. Samia ameweza kufanya mabadiliko na kuweza kutengua uteuzi wake siku ya leo. Na Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa mara kadhaa amehudumu katika nafasi mbalimbali za unaibu waziri kwenye serikali. Wakati wa Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kuhudumu kama naibu waziri wa mifugo na uvuvi kabla ya baadaye uteuzi wake kutenguliwa na kisha kuja kuapishwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa wakati huo, na waziri wake akiwa ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Lakini baadaye Dr. Samia aliweza kumhamisha ndugu Abdallah Ulega na kumpeleka kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi, eneo ambalo aliwahi kuhudumu hapo awali, na sasa ndiye waziri katika wizara hiyo. Hizi ni update mbalimbali kama ambavyo Rais Dr. Samia ameweza kufanya mabadiliko hayo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.